Hello, leo ni siku ya kutembelea watoto mashuleni, yaani tunaalikwa wazazi kwenda kuangalia watoto wanachokifanya shule. Sasa natamani niwaonyeshe kwa wale walimu wenzangu. Yeah, kwa wale walimu wenzangu ambao wanatamani kuwa na biashara, kwa wale walimu wenzangu ambao labda wana dream ya kuja kuwa na biashara ya kufungua shule, inaweza kawa ni idea moja nzuri sana ya kuwa na shule msituni. Na basi twende tukaone jinsi wanavyofanya wenzetu wa shule hii ya kindergarten ambayo ni primary, tuseme ni nini, sio primary, eh? Vidudu. Shule ya vidudu. Kwa hiyo shule ya vidudu lakini inafanyika msituni. Sasa tuende tukaangalia wanafanya nini. Na mwanangu huyo hapa. Mara nyingi sasa hivi kwa sababu bado ni baridi, kwa tunawavalisha nguo nyingi, lazima wavae nguo ambazo zinawakinga baridi, kwa sababu muda wote wako nje, kuwe kuna baridi, kuwe kuna mvua, kuwe kuna jua, muda wote wako nje. Kwa hiyo kipindi hiki cha baridi wanavaa nguo, inabidi wavae nguo za kutosha ambazo zitawafanya wawe na nani, wawe na joto. Halafu pia unatakiwa uwape nani, uwape takiwa wapewe nani cha maji, ambapo humo ndani chupa ya maji, humo ndani chupa ya maji unaweza kumwekea chai au unaweza kumwekea tu maji ya kawaida. Leo kuna kijua kimewakawaka, kwa hiyo naona kutakuwa kuzuri zaidi kwa sababu hakuna snow, hakuna mvua, basi itakuwa vizuri kuona kila kitu kinachoendelea. Wameanzisha hii shule ya msituni, lengo lao kubwa ni wanahitaji watoto waanze kujifunza wakiwa wadogo kuhusu mazingira, kuyatunza mazingira na pia kuwa karibu na nature, hasa hasa kwa sababu wengine wanaamini kwamba mtoto wakishinda muda wote kwenye mazingira haya ambayo ni ya msitu, huwa wanakuwa na immune system zinakuwa kidogo strong, alafu kuwatoa uoga wa baadhi ya vitu, kwa sababu kuna watoto wengine wanashinda, wanaogopa hata kushika tope. Inakuwa kama ni sehemu ya therapy. Mfano mimi mwanangu mara nyingi alikuwa akienda sehemu kama ni kuchafu hawezi kuweka mguu wake chini. Akishika kitu kikiwa kichafu, yani hawezi, yani anaogopa. Kwa hiyo tukaona ni vyema ajiunge na yeye huko, akishajiunga ili kumtoa ule uoga. Kwa hiyo hii ikawa ni moja ya therapy, kwamba kumfundisha kwamba asiogope, kwa sababu mikono ikichafuka unaweza ukaiosha ikawa ni safi tena. So kwa hiyo ndio maana tumemwandikisha kwenye hii kindergarten ya nani ya msituni. Na kindergarten hii ni kindergarten ya serikali na ni bure, ni kama vile zilizo kindergarten zingine, ila kwa sababu ni moja ya kindergarten hapa ninapoishi kwenye kijiji kinachoishi, kwa hiyo watu wengi wanapenda, wanatamani sana, na nafasi huwa zinakuwaga ni chache. Kwa hiyo inakuwaga ni chance kwa wale wanaoishi karibu na hiyo kindergarten kuipata. So tukaone nini kinaendelea. Kuna wazazi wote ndio leo tunaenda na wanetu, tunaenda kwenye visiting day. Tunaita visiting day Kiingereza. Kiswahili inaitwaje? Siku ya kutembelea. Kwa hiyo tunakuwepo siku nzima, yani kwa wakati ule, kwa session ya kwanza ya watoto ya asubuhi. Spieler. Asubuhi wanapofika wanaanza kwanza kucheza kama game. Kwa kila mtoto anacheza game, wamekaa wanacheza game tofauti tofauti. Gibt's allerlei Tipp? Nein. Mtoto anakishamaliza anatakiwa kutoa, anaenda wow, anarudisha.
Na walimu wako muda wote na watoto pale unapoona wanahitaji msaada. Wanaruhusiwa kuchukua kila chochote wanachohitaji kunani, alafu wakishamaliza wanampelekea mwalimu kumwambia wameona nini, wametengeneza nini. Kwa hiyo baada ya kufanya kitu cha kwanza, sasa hivi wanakuja kwenye kitabu ambacho kinaonyesha vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo wenyewe wanatakiwa kujifunza wameona nini. Wakishatoka session ya kwanza, wanaambiwa kila mmoja akaangalie mti wake, kuangalia kwa sababu sasa hivi karibia spring, kila mmoja anaenda anaangalia mti wake kama ushakuwa umeanza kutoa majani. Baada ya hapo wanaenda wanakutana kwenye sehemu moja. Wakikutana sehemu moja hapo, kila mmoja anatakiwa aelezee ameona nini kwenye mti wake, nini kinaendelea pale, kama kuna kitu kingine tofauti na alichokiona siku 3 zilizopita, basi anatoa maelezo. Nafikiri hii inasaidia pia hata kumpa confidence mtoto kuweza kujieleza vizuri na kumpa uwanja mkubwa wa kusema, ajisikie huru kujieleza. Wakishatoka pale wanaenda kuangalia, wanaondoka sasa, wanatakiwa wanatembea kwa kutumia tuseme jinsi wanyama tofauti wanavyotembea, na hii ni kwa sababu wiki hii ni topiki yao ni inahusu wanyama wa kipindi cha winter, na hapo ni darasani. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambako darasa lao lipo. Kwa hiyo kule walikuwa wametoka ni sehemu ambako wanaenda kwa ajili ya chooni na vitu vingine na walikotunza vitu vyao vingine, na hapa ni darasani ambako hapa ndo vitu vyote vinaendelea, na hapa ndipo mafunzo yote aina yote yanaendelea. Na hapo baada ya hapo mwalimu wanaanza kuimba na vitu vingine vinaendelea.
Als ich wieder wach bin. Ah, ich habe gesehen, habt ihr das Büchlein schon gehört? Ja. Und was ist denn das dort drin? Ich habe nur gesehen, da hat viel Schnee und auch andere Tiere, die in der Winterstarre gsi sind. Und auch andere Tiere, die... Was haben denn die sonst noch gemacht? Ich habe gesehen, ein paar haben sich doch bewegt. Wer kann dem Charlie helfen? Lea? Ihr dürft heute eurem Besuch, Mami, Papi, Grossmami, Grosspapi oder Gotti oder wer schon.
Hii inaonyesha siku, leo ni siku gani. Leo ni Jumanne, ndio maana kuna jua au kuna mvua. Na hapa ni sehemu ambako watoto wakianza kwenda kucheza wanachukua vitu vyao hapa au wanatakiwa kuandika. Kwa hiyo hata mvua ikinyesha, hii ndio sehemu ambako wanatunza vitu. Hizi ni ngozi za wanyama tofauti tofauti ambao wako kipindi cha winter, walio active, wanaolala na ambao hawaonekani kabisa.
Wildschwein. Da der Fuchs. Kannst du das sehen, der Fuchs? Willst du probieren anlangen?
Wakishaambiwa nini cha kufanya, basi watoto wanaachwa, wanaanza kucheza game wenyewe, lakini wakati huo wanatakiwa kumwambia mwalimu wamechezaje, kumwelekeza baadaye. Kwa hiyo hii ni group session ambayo inawafanya watoto wafanye kazi pamoja, sasa teamwork. Kwa hiyo baada ya hapo wanaenda kutoka kituo kimoja mpaka kingine na kusikia wakisikia kengele, na kengele yao ni ya wanatumia sauti ya njiwa. Hapa watoto waliambiwa watengeneze kadi, kwa hiyo kila mmoja anatengeneza kadi yake, lakini hakikishe nyuma ya kadi anaandika jina lake. Na wameelekezwa jinsi gani alternative za kuweza kuandika. Kwa hiyo sio lazima ukae kwenye kiti. Kwa hiyo wanaweka hata miguu hata kwenye mti, ili mradi tu jina liwe tayari limeshaandikwa. Na hapo wanachukua majani tofauti. Hayo ni majani ambayo yanatokeza kipindi ambacho karibia na spring. Kwa kipindi kile cha spring yanatokeza. Na hii ni kadi kwa ajili ya mnyama wao ambaye anaitwa Charlie, ambaye ni ndo anayetumika kuwafundishia. Yani kwamba wanatengeneza kadi kwa ajili yake kumwambia bwana, kuna majani yametokeza, kwa hiyo umetoka, ndio sasa hivi spring ulikuwa umelala, lakini kuna majani fulani ambayo yana nani, lakini hayo yanatakiwa pia wayajue ni majani ya aina gani, yanaitwaje. Na hapo wanamtengenezea kadi kumuonyesha kwamba haya ndo majani yaliyopo, kwa hiyo chakula kipo, wewe njoo usilale.
So mimi naona ni kitu kizuri sana kwa sababu watoto wanajifunza creativity na pia wanajifunza jinsi gani ambavyo wanaweza kawa careful na baadhi ya vitu. Alafu pia kujifunza hata mimea tofauti ambayo inatoka baada ya kuwa jua la kwanza baada ya winter limejitokeza. Na hizi kadi huwa baadaye wanazibeba nyumbani, alafu wanawapa ndugu zao, wazazi wao, au pia hata watu wengine ambao ni wa karibu, kama ni kadi ya birthday au ya nini. Kwa hiyo ni creativity fulani ambayo inaendelea. Baada ya hapo wakishakuwa wamemaliza kutengeneza kadi zao, unaona unaweka mchanga ili isiwe isi nani sinate nate, alafu baadaye wakishakuwa wamemaliza anaitunza. Anaitunza na hapo wana iPad ambazo wanatakiwa kupiga picha kuonyesha kitu gani amechokifanya. Alafu hapa wanatakiwa kuonyesha wanyama gani ambao wanalala kipindi cha winter na maelezo ya huyo mnyama, na wakati huo wanasoma, wanatakiwa kusoma hizo alphabet. Kwa hiyo wanajifunza pia kusoma, japo vitu vyote vinafanyika msituni. Na hii ni teamwork, maanake mtoto hapo anatakiwa fahamu ni mnyama gani, ni nani. Kwa hiyo kama alikuwa amejifunza na mwalimu, na hapo ni kama exercise ya kwake peke yake, ili kuweza kunani, japo ni group work, ila wanatakiwa ajifunze kama amejua au hajajua. Kwa hiyo hapo ndo anakuwa tayari alishakuwa. Kwenye session hii wanaambiwa wanaangalie vizuri kwa ukaribu mnyama. Mfano ni mnyama ducks, sio anaitwaje kwa Kiswahili. Alafu wanaruhusiwa kumshika na pia kuangalia ndani ya nani kukoje, ili baadaye kumweleza mwalimu wameona kitu gani. Alafu pia kuna ngozi pia ya mnyama nguruwe wa pori, kwa sababu nguruwe wa pori wanakuwaga active kipindi cha winter. Kwa hiyo wanatakiwa pia angalia utofauti wa majani ya nguruwe pori na haya. Na pia kuna vitabu, anaruhusiwa kuangalia vitabu, na kama sisi wazazi tuko pale tunaweza tukawasomea, tukawaelekeza kwa muda huo ambao session hiyo inaendelea. Baada ya hapo pia wana madaftari yao binafsi, ambayo madaftari huwa wana, labda kuna kitu fulani walikuwa wanakifanya mwalimu wana, yani kama ni everyday book tag, wanahitaji ile diary, ambapo diary hiyo inaonyesha mfano hapo ana miaka mingapi, siku ya birthday anatakiwa kuweka rangi. Na pia kwa sababu siku ya leo ilikuwa ni siku ya mwisho ya kujifunza kuhusu wanyama, na ndio maana wakawa wakishakuwa wamemaliza kujifunza, basi wanarudia kwenye madaftari yao kuangalia ni kitu gani nani, na ni kila siku. Pale wanapokuwa wamejifunza wanatakiwa kuandika kwenye hili daftari. Alafu pia mwalimu huwa anapiga picha zile tofauti tofauti, wanaruhusiwa kukata, kujifunza kushika mkasi, kukata vizuri, alafu kuzibandika pale, alafu pia kuandika hii ilikuwa ni kipindi gani na ilikuwa ni nini, alifanya kitu gani, nani alikuja shuleni kuwatembelea hivyo. Kama unavyoona hapo kuna taarifa za wale wanyama ambao ni wanyama wa kipindi cha winter. Kwa hiyo watoto pia wanakuwa tayari wanashajifunza hata kwenye madaftari yao wanavyo, ili kuweza kuweka kumbukumbu. Na waliruhusiwa kutuelekeza nini ambacho wamejifunza. Kwa hiyo siku ya leo ya kuvisit ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuona watoto wanajifunza nini, na inakuwaga mara tatu kwa mwaka. Kama kuna maswali wazazi wanao au kuna kitu ambacho wazazi hawajakipenda, basi inakuwaga ni sehemu moja ambayo wazazi wanatakiwa kushare na walimu. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuwepo wakati wote mpaka pale utakapokuwa umechoka wewe mzazi mwenyewe unatamani kurudi nyumbani, lakini unaruhusiwa mpaka wakati ule watoto wanaporudi nyumbani. Na yes, mimi nafikiri ni jambo jema na ni nzuri ambalo watoto wanajifunza vitu vingi, sio tu kuwa msituni, na pia kujifunza kuwa careful na baadhi ya vitu, kwa sababu wana Wanachoma moto, wanakoka moto, wanapika baadhi ya vitu, pia wanastadi wadudu, kila aina ya vitu vyote, na pia wanasoma baadhi ya vitu biology na nini ili kuweza kujifunza. Na kama kuna birthday basi waga wanaletewa keki, wazazi wanatakiwa kuandaa keki, na keki hizo zinakuwa kwa mfumo mdogo ili waweze kushika. Ya na session ya wanyama nyingine ambayo baadhi ya watoto hapo hawajui kusoma vizuri, wanajifunza kwa sababu ni kindergarten. Kwa hiyo hawajaanza kusoma a, e, i, o, U. Wameanza kusoma zile a, e, i, o, U, kusema matamshi ya maneno na alfabeti, ila kusoma neno zima bado, kwa sababu wanaanzaga kujifunza darasa la kwanza watakapoingia primary. Na primary inakuwa ni shuleni ambako sio msituni. Kwa hiyo wanaenda tu darasani kawaida kama wanafunzi wengine. So ya mimi nafikiri ni kama mtu amekuwa inspired na hii, unaweza ukaanzisha kindergarten ya msituni, na ya ni nzuri. Na pia inaweza kawa ni biashara moja nzuri sana. Jaribu